When I was young and stupid. Inaweza kuwa last year, inaweza kuwa last month, inaweza kuwa kitambo.
I think you still are.
Either way.
Yeah, you still.
I am not stupid.
Oh, I meant young. Okay, young, young, young.
Okay, young I am, but stupid, negotiable.
Stupid.
Well, I mean, arguable.
When I was arguable.
Yeah, arguable, arguable.
Thanks. So when I was young and stupid, kuna huyu tu mtu kidogo alikuwa ameanza kunikoroga. Yani maneno yamekuwa matamu. Maneno pale yameanza kunikoroga kidogo, maneno yamekuwa ya nilikuwa nimebambika. And we plan to meet up. They do it the 9 years. Tumeanza kuongea kidogo. 3 weeks in, they're like, I'm very interested in this. Can we go for a date? Cool. Tupatane wapi? I remember I was working in Tao. Nilikuwa nafanya kazi Tao hiyo time. Kwa hivyo si kitambo hivyo, 2022. Kufanya kazi Tao. And I wanted to sample a restaurant called Meat Lovers. It's one of my favorite restaurants to date. So tumeenda pale Meat Lovers, mimi nimeitisha cocktail, tumeanza kunywa cocktails. Amefika, anakaa vizuri. Anakaa fiti, ananukia fiti. Yani uko like, ai, Mungu bariki wengine, umenibariki ya kutosha. Sasa kitu ya kwanza ambayo ilikuwa red flag, ilikuwa anajuana na waiters wote wa Meat Lovers. I was like, it's either you come here a lot or you fucked all of them. But who am I to judge? You just pretend it's not that serious. Tukaongea, tukaongea. Uzuri ukijua hawa watu wote, unapewa good service, right?
And then there's a plus.
Pun intended. Pun intended, guys.
Umeanza kwa delulu.
Pun intended.
But sawa, sawa.
Mnapewa good service. Sasa tumekula nyama, hii chakula umeletwa fiti, drinks zina flow, mko sawa, conversation inaendelea vizuri. Akaniambia aje tuende nyumbani. I said bet. I was like, niko ovulation.
Faster, faster.
Tufuatane.
Umenikoroga wiki 3, wiki 4.
Hey.
Kwanza umenipata at the peak. You know, pale nyumbani kwenye at the peak of it all.
Nitapanda kitanda.
Perfect timing, perfect timing.
Kijana, hata usiseme nipande kitanda, utanipata kitandani.
Niko juu.
Mimi si ndugu yako. Panda kitanda.
Nitakudi. Anyway.
Venye Kalala alisema.
Mi si brother yako, ndakudishi.
Nakumark.
Anywho, tumefika.
Nakumark.
The house looks relatively good. I'm like, wow. It's actually, unajua kuna vile unafikanga kwa mwanaume unajua huko tu ni kwa boys. Ukifika kwa boys unajuanga tu ni kwa boys. Huyu kuna kafiti, yani kuna ka presentable hadi uko like, hey, kijana umejiweka vizuri. Sawa.
Bado anaendelea kula machek, matik tu.
Yani niko pale niko like, overthinking hiyo siku.
Overthinking hayuko leo.
Oh, uko ovulation unaanga kaa hata wacha overthinking, hata thinking inakaa.
Hakunanga akili. Yenyewe.
Alafu nimekunywa margaritas 3 hivi. Kioko umekreja.
Unataka
Nanga thinking.
Tequila iko kwa mwili, kichwa iko nje. You know? The only head I'm thinking with is not that one. I'm about to swallow it. Anyway, I proceed.
For those who don't know, Mjulube, inaitwa Mjulube.
I move on swiftly.
Mjulube.
I love the reactions zake zinakuja na inuka zile. What did I just hear? So, tumekaa, mambo ya kitandani kidogo yanataka kuanza. Sarakasi ya kitandani inaenda kuanzishwa. Mimi nishapanda kitanda. Niko karibu kuvaliwa kama necklace. Pale nakubali. Na vitu zenye ana work nazo nishaona zina approved.
Tuko
Iko ni pale ndo ni ticks, you're checking the boxes, uko like,
tuna close.
Mjulubeng, Mjulubeng guys, anaongelea Mjulubeng.
pale imetikiwa, pale kuna inches, kuna size, kuna girth, everything is in check.
We love it here.
Na ni eater. So he starts eating and I'm like, very nice.
Okay.
Hapa naona sitatoka wallahi, hapa attachment issues zinaenda kujigonga. Anywho, right in the middle of our shenanigans, mlango ikanokiwa. Me, I'm one person who, please don't knock the door when I'm in the middle of my shenanigans, because I will not pause what I'm doing for you.
Dun dun dun.
Thank you.
Please, I don't care if you're my mother, my father, my brother, my sister, or even Jesus himself for the second coming.
Mungoje tumalize.
I will come first before you come in. Thanks.
No.
What?
I will come first before you come in.
Yo, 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 hey, yo.
I hope una record continuously.
Stop. Gonna come first. Wewe tu ufungui macho.
So, mlango imenokiwa, mimi nimemwambia, ayo, don't usifungue bana. Nini, hatuwezi pause ati tumefunga mlango.
Ni nini?
Ikagongwa mara ya pili sasa inafuta. Nikamwambia, okay, it looks serious. Were you expecting someone? Ako like, maybe ni brother yangu or something. Chana come. Sawa. Because I'm at the perfect chance to do a thing or two. Ni kuonyesha some of the skills I've been hiding underneath.
What you are what I'm what?
What I am working with, and people who are freaky, we know the use of yogurt, ice cream, honey, hot chocolate.
Yeah, kwanza oh, breathe kwanza.
You know what I'm talking about, right?
Dates.
You know the things I'm talking about, right? You want any freaks?
Natumia hadi peanut butter yo.
It's thick. Anyway, I love ice cream. It's cold well. It's well cold and we mzee.
Na maziwa mala.
We mzee, kwa nini ugali unakula? Oh my God. So mlango imegongwa. Ameenda wamemambo hapo hivyo nje. Amerudi. Mimi niko pale wambia let's spice it. Let's spice things up. Yeah, ametoa robes, ametoa handcuffs. I'm like, hapa you know what? Baba nakuja.
Huku stoki.
I'm coming. I'm coming the right way. So shenanigans zimeisha. After cake of it. Just right in the middle of the night. It is in the middle of the night. Hey. Naanza kusikia ni kama kuna commotion kidogo, lakini manze ushaisikia fuck you, fuck you to sleep. I was dead asleep.
Ndio.
Yani mimi nilienda, I was helpless. Nimelala. Naamka asubuhi, well not that early, at around 5 a.m. Well not that late, I mean. 5 a.m. naamka. Ile unageuza unatafuta mwenye mliko mmelala naye, you know, unasikia kwa peke yako kwanza, unatafuta mwenye kwa peke yako kitanda kule. Okay.
Hebu guza hivyo tena.
Mzee, siwezi miss. I know naweza kuwa nimeangalia huku lakini siwezi miss iende kwenye nafikiria inaweza enda. Siwezi miss.
No, mi hata nilikuwa nataka tu aniguze tu.
Mimi master. Onyi tulia.
That's enough. Hayuko.
Hayuko. Nimeamka. Ushaamka na niko kwa nyumba mpya. I'm like, okay. Nikaamka naenda bafu. Hakuna hata sababu. Ushaona kila kitu iko cleared. It looks like a house that's been moved in or moved out.
Hey, yo.
Okay, I'm like, okay, maybe ni mwanaume hana vitu kwa nyumba, you know. Unaingia kwa wardrobe, hakuna hata shati, ni hanga tu.
Ai.
You spent the night there.
Yes. And it had things. Umesikia nimeingia nilikuwa na check.
Ilikuwa everything tick.
Yeah.
Naenda sitting room, hakuna kitu. I call the nigga, the line you're calling is temporarily out of service. Guys, niko wapi kwanza? Wacha niangalie maps nione niko wapi. Good thing niliachwa na simu, mashallah. Maps naona sijui niko Kangemi side gani. Okay, sawa, wacha nianze kutafuta njia ya kurudi Loilo.
Unge.
Pale Loisabu. Hiyo time nilikuwa naishi Loisabu. Wacha nitafute njia ya kurudi Loisabu. Nikatafuta Uber, inaniambia elfu kadhaa. Siongei, niko kwa wenyewe. Siongei.
Sawa.
Sasa makosa ni kukanokiwa.
Guy. Fuck.
I'm asking myself, okay, I hope it's the nigga. Msichana knock, anaanza kuingia kwa like, sasa nani ako wapi? So the name I'm being told, ananiambia Jose. Goria Jose no. Ni ndari goko na Gabriel. Jose no. I've been talking to Gabrieli. Who is Jose? Kaniambia si tulikuwa naye hapa jana usiku. Alafu kaanza, kwani vitu zangu ziko wapi? Wewe, so drama ikaanza, msichana umeanza kunibia vitu zangu, umepeleka wapi vitu zangu? Niko like, guys, I don't know how hiyo ndo siku nilijua naenda. Nilikuwa like, kama ni kushikwa, kama ni kuuliwa, today is the day. Because the house was empty. I'm not kidding you. Couch, TV, meza, everything had been washed. Mimi nimebaki hapo na nguo nimesimama.
And you are dead asleep.
Nguo zenye ulikuwa.
Ni nguo zenye nilikuwa nazo nimevaa na bag nilikuwa nayo, na as you can see my bag has nothing. Ni charger, AirPods, nguo za nyumba and that's it. That's all I carry around. Msipate kitu ya kuiba zina. Anyway. Usicheke by the way, si jokes. But yeah. Mimi nimeanza sasa kukemewa. Maneiba wameanza kukuja. Hadi msichana ni mwizi. Oh, nimempata kwa nyumba yangu.
Guy.
Sijui nini nini nini. Niko like, Jose ni nani kwanza? Tuanze hapo juu mimi mnanieguzmira nimeanza sasa kuanza kulia juu niko like huku ni wapi nini?
Jose five.
Jose ni nani? It's 5 a.m. Niko mahali sijui. So hata neighbor fulani anza uko wapi? Na mimi naona niko Kangemi, mimi naishi Roysambu, mimi hata sijui niko huko. Mimi I came with someone who I've been talking to for weeks. Like, you know, tumekuja tu na yeye. Kijana alisahau kuni block Instagram story. Literally, amepost kwa stories vile I'm moving to a new house. Sawa, ako na mover pale nje na lori. Ameweka vitu. So I'm moving to, anaambia watu wake wa Instagram stories, I'm moving to a new house. And we can see the transition akimove. Hakutuonyesha kwenye alihamia, but tuliona nyumba ikiingizwa vitu.
Hey.
Mimi namwambia hebu angalia Instagram stories za wewe mwenye unaita Jose juu mimi sijui, mimi nimekuwa nikiongea na huyu msee.
Yeah, he's the Jose.
But sijui anaitwa Gabriel si jina yake.
Joseph Gabriela.
Jose niyo ndiye moya ine ati ana Jose. I have no idea who is Jose and how is Jose and why is Jose.
Alihamisha vitu saka umelala.
Yes, na niko wenyewe.
Wow. And you woke up at 5, meaning he did that way early.
He knew what he was doing way early. Ni kama tulimaliza kulana akaanza kazi. We.
Hey, na kwani alikuwa amekupea nini na ulikuwa umeringika hivyo?
I don't know.
Eh.
It seems like my margaritas was spiked or something because I do not know.
Clearly.
I had drinking card na mimi si mtu wa kulala consistently.
Because that was a lot of chaos, ungesikia sana.
So now anaonyeshana akimove, tunafungua hiyo account. Au mwanaume mwenye nyumba hata anasema this is not even the person I talked to yesterday.
Ai.
Mtanimaliza mimi, mtaniangamiza wake walai, mimi ni mgeni Nairobi.
Ai.
Guy, maandishi haya ni mageni na mimi ni mgeni Nairobi.
Sasa wataoni.
So it starts being a whole case. So huyu mwanaume bado anasema I'm in it. I'm like, I have nothing to do with this. Mimi hata emergency contact wangu mwenyewe hajui niko wapi.
Mimi nilikuja hapa tu kufurahishwa.
Mimi nilikuja kufurahishwa. Ni nginyo imenileta huku guys.
Nipandishwe kitanda. Ni nini?
Ni nginyo imenileta huku, hakuna kitu kingine.
Alikuwa anakuja huku kukanyagwa tu.
Anyway, turns out alihama na akahamia. Makosa ni small small world. Nilipatana na yeye day fulani. This year now.
After how long?
After 2 years. I was 2022. Tukapatana hii mwaka. Niko like, sasa Jose ama ni Gabriel? Akaniangalia kwanza akafreeze. Nikamuuliza sasa juu uliiba kwa nyumba ya wenyewe. Uliniacha hapo kwa mataa. Can you kindly, kindly explain to me like a shout, a 3-year-old, what happened?
Karenyamu.
Kana ugebu.
Kana ngugithie mbu thaa ici na ti mbu ĩrĩa ũrenda ngugithie. Nĩ ngũgugithia. I will make you scream and not the right way.
Mwani, nipige maduru hapa.
Utapiga duru. Utapiga duru.
Tabue.
Right on time, msichana mwingine amekuja akimpigia nduru. We mwizi, sijui nini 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 umenibia sijui nini nini.
Yo.
Now it becomes a whole drama. I'm like, interesting. Nikanyamaza nikasema acha watu wapigane because I hate commotion. Acha watu wapigane. Naingia TikTok hivi. Kuswipe tu. Guys, let me tell you a story of how niliibiwa na boys alikuwa anajiita Jose. Kumbe si mara ya kwanza ama ya pili, kijana amekuwa akiosha nyumba za watu. He's a professional thief.
Na anajua kile anafanya.
Na anajua kile anafanya.
Wait, so huku kwenye alikupeleka kulikuwa kwa nani?
Mi ndio sijui kama ilikuwa BNB ama ilikuwa ya nani. I have no freaking idea.
Oh. Fuck. So anakupeleka ana clean out the place.
Sasa makosa ni moja. After nimeona, let me tell you a story. Siku mbili hata hazikuisha. Niliona story mtu akimchomea vitu zake zote. Everything including nguo alikuwa amevaa. Alibaki uchi. And that, ladies and gentlemen, is how karma was paid for me. Lakini hiyo siku nilikuwa nimeona naenda kwa baba.